Washukiwa 16 wanazuiliwa na polisi kwa tuhuma za kuvamia ardhi ya ekari 10 katika mtaa wa Zawadi, eneo bunge la Kisauni huko Mombasa. Mzozo huo wa umiliki wa ardhi umesababisha magari matatu kuteketezwa moto. Francis Mtalaki ana taarifa kamili.
Na maafisa wa polisi kwa tuhuma za kuvamia kipande cha ekari 10 katika mtaa huu wa Zawadi, eneo bunge la Kisauni, kaunti ya Mombasa.
Ndio tukasikia makelele, tukasikia watu wakikam. Kuangalia hivi walikuwa na mabranches, kwa hivyo tulifikiria ni watu wa election victory ya William Ruto, only to realize the guys had pangas na they were telling us to get out of here, tuko kwa mashamba yao. So kutoka hapo mi nikachomoka na gari langu, wakaachwa wakiturushia mawe, wakikatakata, wakifukuza mafundi. So kutoka hapo sisi most of us sasa tukaondoka hapa.
Kulingana na baadhi ya wale wanaodai umiliki wa kipande hiki ni kwamba zaidi ya vijana 100 walifika na kuanza kuzua vurumai hapo jana.
Jana I think sasa wakaona sasa tumekuja na tumeanza kufanya activities hapa za kujenga. So jana I think wakali group vizuri, ndio sasa wakakuja, but we didn't know they were that preparing.
Hawa wenye waliuziwa walikuwa wameanza kujenga ploti zao, na wale ambao pia wapwani ambao wanadai kwamba shamba hili ni lao, pia hao wakawa wanazuia ujenzi ule kuendelea. Ndo hii katika hiyo harakati ndo ule mtafaruku ukatokea na hata magari kuchoma.
Wanadai kwamba waliweza kununua kipande hiki cha ekari 10 halali na baadhi yao wapo na hati miliki, lakini kumekuwepo na mgogoro kuanzia mwaka 2016.
Tulinunua kutoka kwa Datani Enterprises Limited, ndio walituuzia hii shamba. To what I understand, original ilikuwa 10 acres, so wakakatakata wakatuuzia. So tuko na cheti, mi mwenyewe niko na title deed yenye nimeenda kule nikafanya search hata last year nimefanya search ingine tu ya kuthibitisha hakuna mambo chip chip imetendeka.
Kama mtu amekalia lizi na inaenda kuisha, anaona ni bora hataenda kukata lizi nyingine, hataenda ongezea muda, bora auzie watu. Unaona? Sasa katika ile hali ya kuuzia watu anawapa shida wale walionunua.
Hali hii iliweza kusababisha magari matatu ya wanakandarasi pamoja na baadhi ya wawekezaji kuweza kuchomwa katika eneo hili na sasa wanakadiria hasara.
Magari yenye yalichomwa jana ni matatu. Pickup iko pale moja na iko nyuma yetu na
Sio liende tena kwa matajiri au sio matajiri, afadhali liende kwa wananchi wenyewe wa pwani, itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu hiyo ndo inaleta mzozo mkubwa.
The issue of land in Kenya is still very, very sensitive, and mostly because I think to me it needs to be digitalized in a way ati sio kuchukua karatasi hivi sijui green card kuanza kuchange change maneno huko. So to me I will encourage the new administration and the new government coming in to make sure things are well registered.
Francis Mtalaki, Runinga Citizen, Mombasa.